Leo tunakwenda kumalizia makosa matatu kati ya matano ya kuyaepuka wakati unatangaza biashara yako online kama mfanyabiashara wa online. Kosa la kwanza ni kuwaza kuuza tu badala ya kufikiria mteja atapata faida gani wakati ananunua biashara yako. Kosa la pili ni kuto kujua namna ya kutengeneza ofa, na kosa la tatu ni kutokuwa na mwendelezo au wazungu wanapenda kusema consistency. Sasa tukaangalie moja moja na namna yanavyokaa. Kosa la kwanza ni kuwaza kuuza tu badala ya kufocus kwenye kitu gani ambacho mteja atakipata baada ya kununua biashara yako. Wateja wengi wa online wamekuwa matangazo yao mengi yamekuwa yakiwalenga wao, yaani muuzaji anajilenga yeye kama yeye analenga kuuza tu, hawazi kwamba mteja atakaponunua atapata faida gani. Sasa tuangalie kwa mfano, labda unauza mashati status, unakuwa unatupostia kwamba mashati haya ya blue ni 7,000. Rafiki yangu, kila mtu anajua lile shati unaloliposti ni la blue. Sasa unapofocus kwenye kuweka bei, wewe unakuwa una focus kwenye kuuza tu. Lazima umwambie mteja atapata faida gani. Kwa mfano, labda unauza mashati, turudi kwenye ule ule mfano. Badala ya kumwambia mteja mashati haya ya blue 7,000, unatakiwa umwambie kwamba kwa magentleman kama I mean, kwa wanaume mashababi wanatakiwa wavae mashati kama haya. Kwa hiyo hakikisha una base sana kwenye ile faida atakayoipata. Unaweza kumwambia pia kwa wale wanaohitaji kufanya interview, mashati haya ni mazuri kwa ajili ya interview. Kwa hiyo unakuwa umefocus kwenye faida atakayopata mteja badala ya kufocus kwenye kuuza tu. Kwa hiyo lazima wakati unaandaa tangazo lako epuka makosa kama hayo. Lakini kosa la pili ni kuto kujua namna ya kutengeneza ofa. Wafanyabiashara wengi wamekuwa wakitengeneza ofa, lakini wamekuwa hawajui ni jinsi gani ya kutengeneza ofa. Hawajui ni jinsi gani unaweza ukatengeneza ofa ambayo inaweza ikateka hisia za mteja na akaacha kwenda kununua sehemu nyingine na akaja kununua kwako. Kwa hiyo lazima uhakikishe kabla ya kutangaza biashara yako au bidhaa yako, lazima uhakikishe unakuwa na uelewa wa jinsi gani ya kutengeneza ofa, sababu za kutengeneza ofa na njia zipi unaweza ukazitumia ili kutengeneza ofa. Na hili ni somo ambalo tutaliandaa, tutakuletea hapa hapa. Endelea kufuatilia na namna gani unaweza ukatengeneza ofa ambayo inaweza ikasaidia kuteka attention za wateja na wakaacha kwenda kununua sehemu nyingine na wakaja kununua kwako. Na kosa la tatu na la mwisho la kuliepuka ni kutokuwa na muendelezo au wazungu wanasema consistency. Wateja wengi online wamekuwa hawana muendelezo, wamekuwa kama akiposti biashara leo asipouza anaacha tena, anasubiri labda baada ya siku 3 au siku 4, anasahau kwamba baadhi ya wateja wao huwa wanakuwa wanasubiri kuona ni userious gani uko nao wakati unauza biashara yako. Kwa hiyo watu wengine huwa hawanunui kwa siku hiyo, lakini wanaangalia, je, huyu mtu yuko serious kiasi gani? Kwa hiyo kadiri utakapokuwa unaposti siku kwa siku itasaidia wateja kuona kwamba huyu mtu yuko serious. Lakini pia ukiachana na hiyo ni kwamba unapokuwa unaposti siku hiyo, kuna watu siku hiyo wakati unaposti hilo tangazo lako au wakati analiona hilo tangazo lako kwa siku hiyo hana hela. Hata wewe ni shahidi kwamba kuna vitu vizuri umeviona, lakini ume screenshot ili uje kuvinunua baadaye. Kwa hiyo usipokuwa na mwendelezo utakuwa unawafanya wale ambao wanahitaji kununua kwa wakati huo lakini hawana hela wahisi kwamba labda huyu jamaa alikuwa hayuko serious. Kwa hiyo wakati unaposti kwa mwendelezo inasaidia kuonesha kwamba uko serious kiasi gani. Kwa hiyo hii itakusaidia kuwafanya hata wale ma screenshooters kwamba siku nyingine akihitaji kitu akija tu online akiona uko active ni rahisi sana, kwa sababu ni rahisi sana kununua kwako, kwa sababu anaona huyu jamaa ni kweli bado anaendelea kuuza hiki kitu anachokiuza. Kwa hiyo lakini pia wateja wengine wanaweza wakawa wanataka kununua, lakini wao wanakuwa wanahitaji ile deadline. Kwa hiyo wakati unaandaa tangazo lako ni muhimu kuteka akili za wateja wako kwa kuwekea ile deadline ambayo labda unaweza kusema kwamba tangazo hili labda ni kwa ofa naiweka kwa watu 10 wa mwanzo. Kwa hiyo anapoona ile inakuwa na limit, alafu anaona kwamba labda kufikia tarehe fulani bei itakuwa imepanda, unakuwa umemtengenezea deadline, na kadiri unavyoendelea kutangaza utakuwa unasaidia kumkumbusha. Kwa hiyo kama mfanyabiashara wa online ukiyachukua haya ukayazingatia, yatakusaidia kuweza kukutoa sehemu moja ya biashara yako na sehemu nyingine. Kwa hiyo hakikisha kila kitu tunachokielezea unakifanyia kazi, usiishie kusikiliza tu, bali kifanyie kazi. Kwa hiyo hivyo ndo nimeona nikuletee kwa siku ya leo, na hayo ndo makosa ambayo unatakiwa kuyaepuka wewe kama mfanyabiashara wakati unatangaza biashara yako online. Tukutane tena wakati mwingine kuendelea kujifunza. Asante na karibu tena.